Ufuatao ni mwongozo wa kununua Mercedes Benz C-Class W204 au W204. Mercedes Benz C-Class kwa siku za karibuni imekuwa gari pendwa sana kwa nchi ya Tanzania. Lakini je, ni gari ya aina gani? Injini zipi za kununua? Bei yake na changamoto zake ni zipi haswa? Gharama ya kuishi na hii gari zikoje? Hayo ni baadhi ya maswali ya kujiuliza kabla hujanunua Mercedes Benz C-Class. Swali la kwanza, Mercedes Benz C-Class ni gari ya aina gani? Hapa nazungumzia gari ya chini au tunasema sedan, ukiachana na miundo mingine ambayo kuna coupe, convertible. Sasa C-Class toleo la tatu ikitambulika kama W204 au W204 imeingia sokoni 2008 mpaka 2014, nikiwa nazungumzia sedan au saruni, ambapo juu yake ukiachana na C-Class utakutana na E-Class na ukitoka E-Class utakutana na S-Class ambayo hii ni flagship ya Mercedes Benz, ambazo hizi zote ni executive car, kwa hiyo ni bei zaidi kwa sababu zipo super luxury. Na ukiachana na hizo zote, lakini bado ukibaki na Mercedes Benz C-Class ni gari nzuri sana na imesukwa vizuri, kwa sababu Benz wana msemo wao unasema best or nothing, ni kwamba either watengeneze kitu kilicho bora au wasitengeneze kabisa. Kwa hiyo Mercedes Benz ni gari ambayo imesukwa vizuri, haswa hii C-Class imesukwa vizuri sana kiasi cha kwamba inaleta ushindani mkubwa sana kwenye BMW 3 Series, E90 na Audi A4 B8. Swali la pili, inauzwaje kwa sasa? Kama una bajeti kuanzia milioni 21 unakuwa kwenye nafasi nzuri ya kununua Mercedes Benz C-Class iliyo kwenye ubora, na kadri unapoongeza bajeti yako ndipo unapata chombo kizuri zaidi. Swali la tatu, injini zipi nzuri? C-Class hii ambao ni W204 ni toleo la tatu, hivyo tayari injini nyingi zilizopo kwenye toleo hili ni matokeo ya marekebisho kuanzia kwenye toleo la kwanza na la pili. Hivyo injini zote hapa unaweza kuchukua, ila kupata features nyingine nyingi zaidi unaweza kuanzia 2010 badala ya kuanzia 2008, japo hata ukichukua 2008 bado unakuja poteza, unakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Sasa upande wa injini za petroli ambao tutashauri uchukue, kwanza kabisa tunaanza na injini ambayo inaitwa M271 inakuja na silinda 4. Hii imegawanyika mara mbili, ipo yenye CC 1597, lakini hii ni ndogo sana, haina nguvu, kwa sishauri uchukue. Lakini ipo nyingine yenye CC 1796, hii ndiyo ninashauri uchukue. Na pia kwenye hii 1796 cc utapata ipo yenye supercharger ambayo inaitwa compressor, na upande wa kushoto utakuta imeandikwa C200, upande wa kulia imeandikwa compressor. Basi hii inakuja na supercharger ambayo inakuwa na nguvu zaidi na pia kitu kingine inakuwa na uraji mkubwa wa mafuta, japo unapata nguvu za kutosha. Lakini utapata nyingine ambayo inaitwa CGI. Utaona upande wa kulia imeandikwa CGI na upande wa kushoto inaweza ikaandikwa C 180 na 180, inaweza ikaandika C 200, lakini angalia upande wa kulia sana ndo muhimu, inaandikwa CGI. Basi ujue hiyo imekuja na turbo na inakuwa na uraji mzuri zaidi wa mafuta, lakini pia upande wa performance haina nguvu sana ukilinganisha na compressor ambayo ina supercharger. Kwa unaweza ukachagua kipi unataka. Kama unataka nguvu zaidi, basi unaweza ukachukua yenye supercharger ambayo ni compressor, lakini kama unataka nguvu ya kawaida lakini uraji mzuri wa mafuta, basi unaweza ukachukua ile ambayo inaitwa CGI, lakini ni injini hiyo moja M271, ambapo kwa upande wa torque injini hii M271 itakupa kuanzia 230 Newton meter mpaka 310 na horsepower inakupa 154 mpaka 201, wakati uraji wa mafuta utapata kuanzia 12 km per lita mpaka 20 km per lita, na inafuatana sasa unachukua yenye turbo au supercharger. Na upande wa gearbox inakuja na gia 5 ambayo ni 5G tronic. Lakini kama unataka nguvu zaidi, basi unaweza ukaenda kwenye V6 au silinda 6, ambao hapa ninazungumzia M272 yenye CC 3000, au unaweza ukachukua M276 yenye CC 3500 ambazo zitakupa ulaji wa mafuta kuanzia 8.5 au 8.5 hadi 13 km per lita, na ukiwa safari itakupa ulaji mzuri zaidi na ina nguvu za kutosha, na itakuja inakupa gia 7 ambao ni 7 G-Tronic gearbox.
Swali la nne, ni zipi changamoto za C-Class W204? Katika kipindi changu cha ufundi nimekutana na baadhi ya changamoto kadhaa, na moja kati ya changamoto ambayo nimekutana nayo ni issue ya umeme upande wa control, ambao pia inasababisha misfire kwenye engine. Lakini pia kitu kingine ambayo hiyo nimeipata sana kwenye CGI. Lakini kitu kingine kwenye upande wa compressor unakutana na changamoto ya bearing. Hapo ninazungumzia M271, utakutana na changamoto ya bearing kupiga kelele. Lakini zaidi ya yote ni gari nzuri ambayo hata hayo matatizo bado yanatatulika na gari inakaa vizuri. Swali la tano na la mwisho, itakugharimu shilingi ngapi kwa service ya kawaida kwa mwaka? Ukichukua M271 basi service kwa miezi 6 unaweza ukajikuta unatumia 300,000, na kwa mwaka mzima unaweza ukajikuta unatumia 500,000 mpaka 600,000. Itafuatana unatumia vitu, unaweka vitu gani, unabadilisha vitu gani. Lakini pia kitu cha muhimu cha kuzingatia, kama utakuwa unaweka oil, basi tumia yenye uzito unaotakiwa ambao pia ni genuine, kama ni 5W30 au ni 5W40. Na mwisho wa yote, Mercedes Benz C-Class ni gari nzuri sana ambayo mimi nimeiweka namba moja. Kama ninataka kununua itaanza Mercedes Benz C-Class. Kama nikishindwa bei kubwa zaidi, basi nitakuja Audi. Nikitoka Audi nitakuja BMW 3 Series. Karibu sana, hii ni The Car Lovers TZ.